Kile kipigo alichopigwa Uingereza akasema libano na kiatu, basi sababu hizi pia ninamuelewa. Kwa naomba tumuelewe jamani, huyu ni mwenzetu, ni bondia ambaye anapambana na anapenda kusimamia kile anachokiamini. Tupo hapa kuyachambua maneno ya Mwakinyo aliyoyasema ama aliyojitetea kutokana na kipigo chake alichokutana nacho huko Ivory Coast. Mwakinyo alipokutana kwenye interview aliulizwa kwanza ni kitu gani ni mambo gani aliyokutana nayo Ivory Coast ambayo yalimshangaza. Mwakinyo alisema ya kwamba kitu cha kwanza alichokutana nacho aliona airport ya Ivory Coast, airport yao ni ndogo sana, yani haina hadhi, haina kiwango. Airport ya Tanga ni kubwa na yenye kiwango kushinda Ivory Coast. Hilo ni neno la kwanza la Mwakinyo alilosema. Jambo la pili alilosema Mwakinyo kwamba alikutana na watu wametoka, ni mahujaji nafikiri ama wametoka Umra, maelfu ya watu alikutana nao kwenye ndege, wakapita pale na pale airport kulikuwa kuna watu wengi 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 wengi, maelfu na maelfu. Sasa wanaokagua passport, watu wa immigration walikuwa watu wawili tu. Kwa hiyo kilichopelekea kwamba alikaa airport kwa masaa mawili akisubiri kuangaliwa passport yake. Hayo ni mambo ambayo Mwakinyo amekutana nayo akiwa Ivory Coast. Mwakinyo alipotoka hapo alienda hotelini, hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Alipofika hotelini akapewa chumba na akaambiwa kila chumba lale mtu mmoja mmoja. Lakini Mwakinyo akagundua kama kile chumba chake kiliwekwa sumu. Mwakinyo amewekewa sumu kwenye chumba chake, hivyo sumu ikamwingia ndani ya mwili wake, sumu iliyomdhoofisha. Akaenda kuambia wenzake, akawaambia wale watu wake alioenda nao. Alipoambia yule ustadhi ashaambiwa kama kuna sumu, pia na yeye akaenda kulala chumba hicho hicho ambacho kina sumu, bila kupeleka malalamiko kwenye uongozi wa hoteli, bila kutafuta suluhisho ama kwenda kuripoti polisi. Lakini Mwakinyo alipolalamika kwamba kile chumba kama kimewekewa kitu, akajasiri mtu akaondoka kwenda kulala chumba hicho hicho ambacho kimewekewa sumu. Usiku akaamka, na mimi pia nimepatwa na matatizo kama ambayo ameyapata Mwakinyo. Yaani wewe ustadhi unaenda kulala kwenye chumba ambacho amelala Mwakinyo ambacho kina sumu na ukajasiri kabisa, na ukijua kuna Mwakinyo analalamika kama chumba kina sumu, ukaenda kulala. Tanzania, hii ndio Tanzania jamani, hii ndio Tanzania. Na bado Mwakinyo pamoja na udhaifu alioambiwa aliokuwa nao au kutokana na ile sumu, akapewa masharti ya kwamba anatakiwa atumie euro ngapi sijui. Yaani alisema kwamba kwa ile hoteli hadhi yake ni ile pesa ambayo aliambiwa anatakiwa kutumia ni sawa sana pesa ya madafu mawili. Tukiongelea madafu kwa Dar es Salaam ni shilingi 1000 dafu moja. Kwa hiyo ina maana aliambiwa atumie pesa ya kama tufanye thamani ya shilingi 2000 ndio atumie chakula. Kweli jamani, bondia naye anatakiwa ale chakula cha thamani ya shilingi 2000 ya Tanzania. Maana tunachukulia vile alivyosema kwamba yeye ile pesa ilikuwa aliyoambiwa kutumia ni sawa sawa na pesa madafu mawili. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba bondia wetu hakupata lishe nzuri. Bondia wetu hakupata lishe nzuri. Pia bondia wetu akaingiwa na sumu ya kwenye, yani sumu iliingia ndani ya mwili wa mtu ambaye hana lishe nzuri ya chakula. Mwakinyo, mimi nimekuelewa sana ndugu yangu, nakuelewa unayosema, nakuelewa, ila kwa sababu Watanzania wana propaganda nyingi, na ndio maana ukaamua kupigana, kwa sababu ukiwa na sumu, ukiwa hauko sawa, umedhoofika kimwili kwa sababu ya lishe, ukaamua kupigana, ukajitoa uhai, ukaamua ujitoe uhai, yani umejitoa muhanga kwenda kupigana ili mradi tu uwafurahishe Waendesha bodaboda. Mwakinyo, mimi nakuelewa ndugu yangu na nakuelewa vizuri, na kama nilivyokuelewa ulivyoenda kupigana Uingereza viatu vikakubana. Kwa hiyo sijui pale viatu vilivyokubana uliinama kuvifunga ama kuvilegeza, wakati umeinama unavilegeza ndio uko unapigana, ama kwani katika michezo ya ngumi viatu vikikubana huwezi ukalalamika katika uongozi, jamani, dharura, kuna dharura hapa, viatu vinanibana, nitafutiwe viatu vingine niende pambano, au unanyamaza unapambana. Mimi mambo ya ngumi ya boxer sijui, najua karate, nacheza kung fu. Mimi mtu akiingia kwenye anga zangu, mimi niko na black belt, akiingia kwenye anga zangu ndo atafurahi. Kwa mambo ya boxer, mambo ya ulingoni sijui sheria zao, lakini sidhani kama umepata dharura ya kubanwa viatu huwezi kulalamika. Okay, ulipigana hivyo hivyo kwa furahisha wa Tanzania kwa sababu ya propaganda zao, ukapigana wakati viatu vinakubana. Leo pia umekuja na story ya kwamba uliwekewa sumu, uliwekewa sumu na hukupata lishe nzuri, na airport pia ni sababu ya kipigo, kwa sababu pia umelalamikia airport yao sio nzuri. Mwakinyo. Jamani, hizi ni sababu ambazo zilipelekea Mwakinyo kupigwa Ivory Coast. Sababu ya kwanza amesema ni kuhusu airport. Airport yao sio nzuri. Airport yao sio nzuri. Alafu kukaa kuna watu yani airport yao sio nzuri, ni ndogo sana, bora ya Tanga. Lakini aliposema kwamba airport yao ni ndogo inazidiwa na ya Tanga, akataja maelfu ya watu waliokuwa pale kwenye hiyo airport ndogo, ambapo Tanga airport yao haifikishi hata watu mia ngapi, acha maelfu, mia ngapi, 200 sijui 300 haifiki. Watu hawawezi kuingia watu pale 300 airport ya Tanga. Lakini kwenye airport ya Ivory Coast ambayo ni ndogo kuliko ya Tanga, Mwakinyo anasema kulikuwa kuna maelfu ya watu na wanaokagua passport wako wawili. Kwa hiyo ikapelekea kukaa masaa kwenye airport. Sababu nyingine aliyotoa Mwakinyo, hawakupewa kiwango kikubwa cha pesa cha matumizi ya kutumia pesa ni kula chakula. Thamani ya Tanzania ni kama shilingi 2000, aliambiwa atumie kama shilingi 2000. Sababu nyingine aliwekewa sumu. Kwa hiyo sisi tumekubali udhuru huu Mwakinyo. Siku nyingine tunaomba ukikutana na matatizo kama haya katoe taarifa polisi au kwenye uongozi, ama pia wachukue madaktari wakaangalia ile ni sumu ni nini, sio kuja kutuambia sisi Tanzania. Sio kwamba tunapenda kulalamika kama ndio hizo propaganda ulizosema Tanzania, ndio hizi zenyewe, ndio propaganda zenyewe hizi.